Haya ndugu zangu wapenzi wa Somo Kidawa, nimerudi tena. Mimi lakini leo nimerudi kivingine kabisa. Mimi nataka kuongelea hili neno hili. Mwanamke hapigwi, upigwe na upande wa kanga. Upande wa kanga huo wa nini? Upande wa kanga huo wa nyoko? Upande wa kanga unampiga mkeo kwa upande wa kanga kwa kipi? Kashakukosea, kashakuibia, anakuletea ujeuri, anakufanyia visa kibao, bado unaenda kumtafutia upande wa kanga unampa. Tena unaenda kabisa dukani unachukua upande wa kanga afu unampa. Mimi sijaelewa unampiga kwenda upande wa kanga kwa nini wewe? Kwa nini umeniibia? Au inakuwaje? Jamani, ni neno mimi sijalielewa na silielewa na silitaki. Kwa sababu nikiongea kuna sababu zangu. Wapo wanawake washazoea miili yao kunyukwa nyukwa nyukuliwa nyukuliwa kuchezeshwa chezeshwa ili mradi tu akae sawa. Sasa wewe upande wa kanga unamtosha? Wewe upande wa kanga unamtosha? Eh? Kwa sababu nilikuta mwanamke kazi jeuri, mwanamke uoni au malaya. Mwanamke halielewi mumewe linataka afanye nini. Mwanamke hata ukilijibisha mume wako anamjibisha hivi, anamtolea mijisho ndugu yangu kama tunda za fenesi. Unaona hata unaenda kumtafutia upande wa kanga huo? Kanga ya nini upande wa kanga? Mwashe mbavu. Upande wa kanga wa nyoko. Nisikilizeni mimi wanaume. Nataka tena nisikilize kwa makini wanaume. Ni mwanamke ambaye ni korofi. Mwanamume haelewi, mwanamke haelewi, mwanamke hasikii, mwanamke malaya, mwanamke mwizi, dawa yake mbambage. Mte. Mpe. Unaelewa? Mpe ikono la nyani ili la maana ili. Asikie ule umeme unafanya ni shoti zile kwenye kichwa, hakurudi tena kukosea wewe. Kwa sababu wapo wanawake ambao wameshazoea miili na washa, bila kupigwa haoni raha ya ndoa. Eh? Kwa hiyo wapo wanawake wanizania kina baba na tena nisikilize kwa makini kaka zangu, baba zangu, nisikilize kwa makini. Wapo wanawake design hiyo, washazoea kunyukwa nyukwa, washazoea kabisa kuimisha kidogo kuvuta kama wanakumbuka zamani kama mtoto. Si umeelewa? Kakukosea hakuna kusubiri upande wa kanga babangu. Akutukana usisubiri upande wa kanga. Mwizi usisubiri upande wa kanga. Malaya ndio kabisa. Mkate funua ba. Kesho imeisha. Afu tuone kesho kama ataenda kumtani kutafuta wanaume. Kwa na wadudu huyo. Huyo anaona wadudu wadogo wadogo wana nyevua nyoa. Sasa wadudu komeshe baba. Sio mtaka mkeo, sio mpenda. Wana mbambaga unampiga kono la nyani lile ili mradi atulie. Umalaya nini? Si unanielewa? Haya niambie. Mwanamke shalifumania huko. Tena kwa macho yako mawili alikupa Mungu mazima, unakuja unatoka hapo unapitia dukani, unachukua kanga yako unakuja kumpiga na upande wa kanga. Wewe mwanamke, mwanamme au wewe nawe? Jamani, tayari ushalifumania. Ondoka hapo unaenda dukani unachukua sufuria yako na upande wa kanga kuja kumpiga mkeo. Sio bure ya mwanamume vile vile. Mpige. Mkate funua. Mpe karibu vile. Dabo, yaani dabo kama hasa. Abo dabo pumbavu. Kumuta. Mwana wanawake wengine hawasikii. Mtu ushakosea. Ushamkosea mume wako. Samahani mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu. Mimi nilipitiwa tu. Mimi nilikosea tu. Lakini mwanamke mwingine inakosea lakini kuomba msamaha haiwezi. Neno samahani ni neno dogo sana lakini lina maana kubwa sana, asikudanganye mtu. Wanaume waelewa sana. Mwanamke wangu mimi kakosea kuniomba samahani, anafurahi na anakusamehe. Lakini ushakosea bado upo kama mimi kwenye nani kwenye sufuria. Karibu, karibu. Mbavu. Kwanza samahani mume wako. Kwanza kwa nini uwe na tabia mbaya? Wewe ni mwanamke, kuwa chini wa chini tu. Mimi mume wangu ndiye nimekosea. Naomba unisamehe. Naomba tena ikiwezekana kuwa kama mimi. Ona kuwa msanii, hapo ushakosea kwa unalia. Atakupiga wewe? Hakupigi. Maliza kula, ingia zako ndani. Mwambie sana mpande wewe kabata. Mbao. Unaenda kunani kuleta mambo ya kijini? Unaona baba, mpiga kama linakosea hiyo, Mungu hiyo. Mbavu. Unaona kosea kosea hapo mfano kanga. Piga mimi. Dada deki.